Na mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV popote pale ulipo, karibu nikuletee habari ambazo zimetufikia mchana huu hapa wa leo. Na moja kwa moja siku hii hapa leo tunaanzia kule nchini Ufaransa, mpenzi mtazamaji, ambapo tunaambiwa waziri mkuu wa Ufaransa ambaye anafahamika kwa jina la Elisabeth Borne amewasilisha kwa Rais Emmanuel Macron uamuzi wa kujiuzuru kwa serikali yake. Wanasema kwamba jina la mrithi wa Elisabeth Borne mwenye umri wa miaka 62 na ambaye amekuwa ni mwanamke wa pili katika historia ya Ufaransa kushikilia wadhifa huo linatarajiwa kutangazwa rasmi leo hii hapa, lakini kulingana na vyanzo vya kuaminika kabisa vya Macron, anatarajiwa kumteua katika nafasi hiyo waziri wa elimu Gabriel Attal. Unakwambia Macron yupo katika jitihada za kuitakasa serikali yake ambayo imekabiliwa na ukosoaji mkubwa kufuatia kupitishwa bungeni kwa miswada ya uhamiaji ambao ulifanyiwa mabadiliko makubwa na yenye utata yaliyoshindikizwa na wapinzani wa mlengo wa kulia. Mpenzi mtazamaji, hiyo ni taarifa kutoka pale nchini Ufaransa ambapo tunaambiwa waziri mkuu huyu hapa mwanamke ambaye anafahamika kwa jina la Elisabeth amejiuzuru. Na taarifa ambayo rasmi sasa ambayo imetufikia sasa hivi, kama tulivyosema hapo kwamba inatazamiwa kwamba Emmanuel Macron kwa watu wa ndani kabisa wanakuambia kwamba nafasi hiyo ataichukua waziri wa elimu Gabriel Attal. Sasa taarifa ambayo rasmi mpenzi mtazamaji imetufikia hapa ni kweli rais huyu Emmanuel Macron anakuambia amemteua huyu hapa Gabriel Attal mwenye umri wa miaka 34 tu kuwa waziri mkuu wa Ufaransa. Gabriel Attal ameteuliwa kuwa waziri mkuu ajaye wa Ufaransa, huku Emmanuel Macron akilenga kufufua urais wake pamoja na serikali mpya. Anakuambia akiwa na umri wa miaka 34 ndio waziri mkuu mdogo zaidi katika historia ya kisasa ya Ufaransa. Anakuambia akimzidi cheo hata msoshalisti anakuambia aliyekuwa na umri wa miaka 37 alipoteuliwa na Francisco mwaka 1984. Bwana Attal anachukua nafasi ya Elisabeth Borne ambaye amejiuzulu baada ya kudumu kwa miezi 20. Kwa muda wote huo anakuambia alihangaika na ukosefu wa wingi wa wabunge bungeni. Gabriel Attal ambaye kwa sasa ni waziri wa elimu anakuambia hakika anafanya miadi ya kuvutia macho. Anakuambia sasa atakuwa na jukumu la kuiongoza serikali ya Ufaransa katika uchaguzi muhimu wa bunge la Ufaransa mwezi Juni. Kupanda kwake kumekuwa kwa kasi sana. Miaka 10 iliyopita anakuambia alikuwa mshauri asiyejulikana katika wizara ya afya na mwanachama wa mlengo wa masoshalisti. Mpenzi mtazamaji, hiyo ni taarifa kutoka kule nchini Ufaransa. Moja kwa moja sasa tutoke Ufaransa nikupeleke Korea pale ambapo tunakutana na taarifa hii ambayo tunaambiwa sasa Korea imepiga marufuku ulaji pamoja na biashara ya nyama ya mbwa. Wanasema hatua ya kuunga mkono kupigwa marufuku kabisa utamaduni huo umepata umaarufu zaidi nchini chini ya Rais Yoon Suk ambaye binafsi ni mpenzi wa wanyama. Anakuambia sheria hiyo itaanza kutekelezwa mwaka 2027. Anakuambia katika nchi hiyo ulaji nyama, anakuambia nyama ya mbwa ni jambo la kawaida ambalo anakuambia wanaharakati kwa muda mrefu wamekuwa wakiita ni kitendo kinachoifedhehesha Korea Kusini kimataifa. Hatua rasmi ya kuunga mkono kupigwa marufuku utamaduni huo anakuambia imepata umaarufu zaidi chini ya Rais Yoon Suk ambaye binafsi ni mpenzi wa wanyama na mkewe ni mkosoaji mkubwa wa biashara ya nyama ya mbwa. Anakuambia inaaminika kwamba wakati mmoja zaidi ya mbwa milioni 1 walichinjwa kwa mwaka kwa ajili ya kitoweo. Hayo ni yametokea kule nchini Korea ya Kusini. Sasa ni marufuku ulaji pamoja na biashara ya mbwa. Tutoke kule tusogee paka Iran pale. Iran tunaambiwa kwamba Iran imesema kwamba matatizo ya hija ya umma huko Saudi Arabia anakuambia yatatatuliwa hivi karibuni. Wanasema mamlaka husika zimefahamisha, anasema ni suala la kiufundi na hakuna mzozo wa kisiasa na makubaliano ya pande mbili kuhusu hija ya Umar yameimarishwa. Irani ina matumaini, anasema kuwa matatizo ya kiufundi yanayowazuia Waislamu wa Irani kufanya hija ya Umar nchini Saudi Arabia yatatatuliwa hivi karibuni. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje amesema Irani awali ilitangaza mwezi Disemba kwamba mahujaji wa kwanza wa Umar anakuambia watasafiri tarehe 19 Disemba kufuatia makubaliano kati ya Tehran pamoja na Riyadh kuhusu hija kufanyika baada ya kusitishwa kwa miaka 4. Hata hivyo, wanasema safari hii ya ndege na nyingine zilizofuata zilifutwa kutokana na Riyadh kushindwa kutoa vibali muhimu vya mwisho kwa ajili ya kuingia kwa ndege za Iran katika viwanja vya ndege vya Saudi Arabia. Wanakuambia kwamba Hesal Khalul, msemaji wa Iran, ameiambia televisheni ya taifa, wanakuambia mamlaka husika zimefahamisha kuwa, anasema ni suala la kiufundi tu na kwamba hakuna mzozo wa kisiasa kwa kuwa makubaliano ya pande zote mbili kuhusu hija ya Oman yameimarishwa vizuri na Saudi Arabia imejizatiti kwa hilo. Na Kanani alisema wakati wa mkutano pamoja na waandishi wa habari kwa njia ya television siku ya jana Jumatatu. Saudi Arabia haikutoa tamko lolote kuhusu swala hilo. Tukitoka huko, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende katika ulimwengu wa soka, ni moja kwa moja mpaka kule nchini Ujerumani ambapo tunaambiwa kwamba ulimwengu unamlilia nguli wa soka Franz Beckenbauer. Anakuambia wapenzi wa mashabiki wa soka ulimwenguni kote wanaombeleza kifo cha nguli wa soka Ujerumani Franz Beckenbauer. Anakuambia alishinda kombe la dunia kama nahodha wa kocha. Anakuambia anachukuliwa kuwa ni mchezaji mashuhuri wa soka duniani. Wanasema alijulikana kwa majina ya utani Der Kaiser, yani mfalme wa Dil, yani nuru inayong'aa. Anakuambia alitamba katika miaka 60 na 70 kwa aina yake ya uchezaji na uongozi. Mbali na kupata mafanikio makubwa katika timu ya taifa, nguli huyo wa soka alijizolea heshima lukuki zilizohesabika wakati alipokuwa na klabu yake ya muda mrefu Bayern Munich, ikiwamo ushindi wa mataji matatu mfululizo ya kombe la Ulaya na kombe la mabara. Wanakuambia kupitia ujumbe, anakuambia aliochapisha katika ukurasa wake wa Instagram, rais wa shirikisho la soka ulimwenguni FIFA anakuambia amemtaja mwanasoka huyo kuwa ni nguli wa soka wa Ujerumani na ulimwenguni. Naye rais wa shirikisho la soka la Ulaya UEFA amesema kuwa mrithi wa mwanasoka huyo kama ni mmoja wa magwiji wa soka wa wakati wote waliowepo waliwahi kutokea katika ulimwengu huu. Rais wa shirikisho la soka la Ujerumani pia anaacha nyuma mrithi mkubwa wa shirikisho hilo la soka kwa ujumla. Mpenzi mtazamaji, hii taarifa moja kwa moja ulikuwa unaipata kutoka hapa katika chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV, mpenzi mtazamaji na